Nahitaji nguvu, nahitaji power, nahitaji nguvu, nahitaji mamlaka. Unifunike, unifunike, maana naenda kupiga vita na yule nyoka aliyesimama mbele yangu ili kula kila kinachozaliwa. Yesu, kama ilivyoandikwa katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, ukawapa amri juu ya pepo wabaya kukanyaga nyoka na nge. Nami mchana wa leo nakamata upako huo, nakamata upako huo wa kukanyaga nyoka, nakamata upako huo wa kuangamiza kila majoka kwenye ukoo, majoka kwenye anga ninaloishi, majoka wanaonifuatilia, wanaofuatilia baraka zangu, wanaofuatilia mtaji, wanaofuatilia huduma yangu, kwa jina la Yesu nakamata upako, nakamata upako wa kuseta nyoka, wa kupiga nyoka aliyesimama mbele yangu. Kuna kazi inaenda kufanyika. Uza ni huyo huyo anayetaka kuzuie usifikie hatima yako. Pengine ni mzimu wa ukoo, anajua wewe ni mchungaji, anajua wewe utakuwa mchungaji, anajua wewe ni mwinjilisti, utamsumbua baadaye, anajua wewe ni msomi, utamsumbua, anajua wewe ni mtu fulani mwenye upako wa ajabu, ila saa haijafika, maana ni mtoto bado. Kamata position wakati huu ukiwa umekasirika ndani yako. Anajua ukiolewa utafanikiwa, ndio maana anazuia. Anajua biashara yako akiruhusu utamsumbua, ndio maana anazuia usiinuke. Leo kwa jina la Yesu Kristo, chukua nafasi wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunaanza, tunaanza, tunaanza. Kila nyoka aliyesimama mbele yako, kila nyoka anayesubiria, anayekula kinachozaliwa, pengine alisema wazazi wako alishawamaliza. Hata kama wazazi wako alishawashika, lakini sio wewe. Sasa ndo kazi inaanza. Somo letu nasema muondoe nyoka mbele yako ili ufanikiwe.